Kenya imekuwa mwandalizi wa kongamano la kwanza kuhusu taka za kielektroniki na uvumbuzi wa vifaa vya kielektroniki katika juhudi za kutafuta suluhu la changamoto za usimamizi wa taka hizo. Naam, wajumbe kwenye kongamano hilo wanahamasishwa kuhusu mbinu za kukusanya uchafu wa kielektroniki, suluhu za kibiashara na teknolojia ya uchakataji. Licha ya kuzalisha tani 80,000 za taka za kielektroniki, Kenya ina vituo viwili pekee vya kushughulikia tatizo hilo, hali inaonyesha 400,000 za uchafu wa kielektroniki zitatapakaa kiholela au kushughulikiwa kwa njia zisizo salama.
The EPR legislation passed here in Kenya, which is the legislation on extended producer responsibility, which holds producers of waste accountable, or producers of the products accountable for their waste. And that's a really big chance to start professionalizing and growing the recycling sector here.
They should not see EPR as a cost to it, but they should see EPR as something that is coming in to support their sustainability.
Well, the informal sector is very big here, so we need to kind of formalize the informal sector a little, appreciate what they're doing, what they're bringing to the value chain, because most of e-waste and other waste is recycled by informal recyclers.
Some people, especially the informal sector, they go for them to make a living. They dismantle these e-waste and then they extract the precious items. Incidentally, the precious items are very few.